Hii ndio shida yenu nyinyi binadamu. Mkiambiwa jambo hamwezi kuelewa kwa haraka. Wewe nilikuambia nini? Unafikiri unaweza kunikimbia? Ni binadamu gani anaweza kukimbia kivuli chake? Je, unataka nikuonyeshe uhalisia wangu nijue mimi ni nani?
Dasia. Jamani. Dasia, ni wewe?
Eh, ni mimi.
Yaani hapa kweli milima ikutana, lakini binadamu hatunakutana dadangu. Miaka mingi.
Vipi? Umekuja na usafiri wa kumpeleka huyo hospitali?
Nimeongea na ndugu zake, wamesema wanakuja kumfuata ili kumpeleka hospitali wenyewe. Na pia ingekuwa vizuri ukaondoka ukaenda nyumbani, maana wakija watampeleka ndugu yao hospitali wenyewe.
Sasa kwa nini tusimpeleke hospitali? Hata ndugu zake wakija wakute kashapata huduma.
Nimekuambia nenda nyumbani.
Karibu.
Asante.
Karibu sana dada. Hapa ndo nyumbani ninapoishi.
Asante. Kumbe wote tunaishi mtaa mmoja. Maana hata mimi siishi mbali sana na hapa.
We dada, kweli?
Kweli?
Basi sawa, itakuwa ni vizuri pia nikapafahamu na kwako.
Ni sawa, lakini saizi kuna sehemu naelekea mara moja. Nikirudi nadhani nitakupitia hapa.
Dada, ya ukweli hayo kweli?
Au tunaweza tukabadilishana namba alafu nikirudi nikupigie.
Hilo ndo jambo la muhimu sasa.
Naona kwa sasa umeanza kunizoea. Najitahidi kuwa hivyo, lakini bado nakuogopa. Rafiki wa mumeo ndo aliofanya hiki kitendo, na amefanya ili kupata nafasi aliyokuwa nao mumeo. Na wewe ulikuwa unajua. Kwa nini hukumwambia? Niliogopa kuwagombanisha urafiki wao. Je, ingekuwaje kama angemdhuru sehemu kubwa ya mwili wake?
Jirani, vipi? Mbona umejitenga peke yako? Kuna shida gani?
Jirani wewe acha tu, usiombe akukute.
Naona umekaa ni mtu ambaye mwenye mawazo. Unaweza ukanishirikisha nikajua jinsi gani ya kukusaidia, huenda si kifedha, hata kwa ushauri.
Nadhani unafahamu kuna mwanamke nilikuwa naishi naye humu ndani. Cha ajabu ameondoka na kila kitu changu cha ndani.
Wewe sema kweli.
Yaani huo ndio ukweli. Huwa nimekaa najiuliza, mimi na nuksi gani? Mimi na mkosi gani? Sijawahi kupata mwanamke nikaishi naye kwa raha na furaha. Kila mwanamke ambaye ninaishi naye kwangu inakuwa ni matatizo. Hapa nafikiria hata sehemu ya kuweka ubavu wangu kwa siku ya leo sijui naenda kuweka wapi. Lakini kitu ambacho kinachozidi kunichanganya zaidi, nilikuwa na kiasi changu cha pesa nimeweka mule ndani. Nilikuwa nafikiria nikirudi nimpe mama mwenye nyumba. Na chochote amepita nacho. Yaani sijui naanza wapi na malizia wapi. Na nadhani unamfahamu fika huyo mama ndani humo, ananielewaje? Ikifika tarehe yake hela hataki ipite hata siku moja.
Kwani ina maana yule binti ulikuwa unakaa naye hujawahi kumuoa?
Kiukweli mimi yule mwanamke sikumuoa na ndugu zake siwafahamu. Kuna tu dada yake mmoja nilikuwa nazungumza naye kwenye simu na leo napiga haipatikani. Yaani kiukweli hapa sijui naenda wapi, natoka wapi, nalala wapi, nafanya. Yaani sielewi, nimekaa ni kama zoba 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 zoba.
Pole sana. Yote haya ni changamoto za maisha na yatapita. Ila kama hutojali, unaonaje tukaishi wote kwenye chumba changu? Ukiangalia mimi nakaa hapa, sina mtu na wewe pia ni mwanaume ambaye hauna mtu. Kwa hiyo tukiishi wote sidhani kama kutakuwa na shida.
Inawezekana, lakini sasa watu wanatutafsiri vipi?
Katika maisha usitaki kuangalia watu wanakujaji nini. Wewe ni kuangalia tu maisha yako. Na hawezi kujaji sababu mimi hawajawahi kuona kama nina mtu. Na wewe pia huna mtu, kwa hiyo tukiishi hamna ubaya. Alafu wewe ni mtoto wa kiume, hebu acha uoga. Unatakiwa una maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yako. Au nikupe ufunguo utangulie ndani, kwa sababu mimi nataka nitoke. Basi ngoja tuende wote.
Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Unayemwamini na adui, unampa siri we hujui, furaha tu usoni, moyoni amejaa na wivu.
Mimi natoka mara moja.
Ndio unaenda kwa ambako nakubadilisha nguo kila siku?
Hakuna. Mimi nakwenda kwenye mizunguko yangu. Una maana gani kusema hivyo?
Hamna kitu. Safari njema.
Unayemwamini na adui, unampa siri we hujui, furaha tu usoni, moyoni amejaa na wivu.
Wewe Datima, twende.
Wapi?
Wewe ndio ukajionee mwenyewe.
Kuna nini?
Wewe ndio ukajionee mwenyewe.
Bila shaka yule ndio mwanamke ambaye anaharibu amani ya ndoa yako. Hebu atazame.
Binadamu, yeah. Lawa dunia Mungu angeifanya chini kuwa juu, wengi wangepotea.